Okay, if you don't want that, then you perform. You can't take my, this is part of my team. If you don't want them to perform, I'll go downstairs. You can't take my people down.
Talk to my boss.
No, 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 no. No, no, no.
Moja kati ya matukio ambayo yametokea wakati Diamond alipokuwa Ivory Coast akiperform ni mara baada ya videographer wake Lukamba kuzuiwa na security na kutokea kwa changamoto ambayo ilimfanya kwa dakika chache kidogo kutotimiza yale majukumu ambayo aliyopewa ya kumshoot Diamond wakati akiwa na perform. Na Diamond mara baada ya kufahamu ya kwamba Lukamba alikuwa amezuiwa ili asisogee kwa mbele kwa ajili ya kupata footage za show hiyo, videographer wa Diamond Lukamba aliposti kipande cha video kwenye Instagram yake na akaandika maneno yafuatayo: moja changamoto huwa nakutana nazo tukiwa stejini ni hii ya kuvutwa vutwa na security, ila kwangu sio shida kabisa. Kikubwa ni mimi kutimiza jukumu langu kuonesha Tanzania na dunia kwa ujumla msanii wangu anapendwa kiasi gani, no matter what happened. Ila katika kitu huwa namkubali sana Diamond kwenye swala la umoja, huwa yupo namba moja, na hii imekuwa desturi yetu Wasafi, huwa hatukubali mwenzetu aonewe kivyovyote vile. Ndio maana tunaishi kwa upendo sana. Hii ni funzo kwa baadhi ya wasanii ambao hamjui thamani ya mavideographer. Mtajifunza kitu kupitia maneno Diamond. Kama mnamshusha videographer wangu, basi imbeni nyie. Hii ina maana kubwa sana, pia inaonyesha mchango wa sanaa yangu kwenye tasnia ya mziki wa msanii wangu. Ombi kwa serikali au mamlaka husika zinazoandaa tuzo, mtokee tuzo zetu. Mavideographer italeta hamasa sana, inaweza ikawa sio sisi, hata vizazi vijavyo. Alafu akamalizia kusema wako kaka wa taifa. Yalikuwa ni maneno ya Lukamba baada ya kueleza changamoto ambazo amekuwa anakutana nazo. Sasa inaonekana kwamba sio mara moja kukutana na changamoto kama hizi za kutaka kuzuiliwa asio na mshuti Diamond, lakini kama ambavyo ulivyoona Diamond alimshika mkono kumaanisha kwamba huyu jamaa inabidi mumwache asogee huku, ndipo akampeleka mbele kabisa kwenye stage na akaanza kuzungumza maneno kuhusiana na videographer wake. Bana, hizi ni ripoti za ENT Entertainment. Mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said Hamis, unaweza ukaniita Diswaga.
You don't take my videographer out of my stage. Okay, if you don't want that, then you perform. You can't take my, this is part of my team. If you don't want them to perform, I'll go downstairs. You can't take my people down.
Talk to my boss.
No, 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 no. No, no, no. Come here. This is part of my show. Guys, give it up for Lukamba. Guys, you know why I came with Lukamba? Because I want the world to see how Abidjan got love. I want the world to see, like, in Abidjan, we have good time. People got so much love in here. The world have to see this. This is love from Africa, from Abidjan. And that's why I come with my videographer, so that Tanzania, I want Tanzania to see how much Abidjan appreciates me, right? So you don't take my videographer down, please. Let me do my job. Okay? All right.